Uhali gani mtazamaji wa Miujiza TV, hopefully uko poa kabisa na unaendelea vyema kuitazama Miujiza TV. Hii Miujiza TV Sports tunakuletea tetesi za usajili kutoka kwenye vyanzo vya kuaminika kabisa ndani na nje ya Tanzania. Kipindi hichi cha usajili kuna mengi ambayo umeyasikia ama kuna mengi ambayo unayasikia, lakini hapa ndio sehemu pekee ambapo tunakupa majibu yote ya hayo ambayo wewe pengine unatamani kuyajua. Yes, baada ya muda mwingi kupita pale Jangwani, inamaanisha Young Africans kipindi cha usajili wamekuwa kimya sana, lakini leo nataka nikujuze kitu kimoja bwana. Young Africans muda wowote kuanzia sasa watakamilisha usajili wa mshambuliaji wakati wa Chippa United ambaye Chippa United ipo kwenye ligi ya South Africa. Hapa namzungumza Justice Figueiredo. Yes, Justice Figueiredo bwana, muda si mrefu Yanga wanaweza wakamalizana naye, kwa maana Yanga wapo kwenye hatua nzuri, hatua za mwisho mwisho kumalizana na mshambuliaji huyo. Young Africans wamejipanga sana. Ikumbuke kwamba Young Africans mpaka sasa tayari kuna baadhi ya nyota wao tegemezi wameshamalizana nao kama Prince Mpumelelo Dube na wengine kibao. Pengine tunaweza tukaona kuna panga kubwa ambalo linafanyika pale Young Africans kwa sababu wanatamani kuendelea kutetea ubingwa, lakini pia wanatamani kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Huyu jamaa bwana Justice ni raia wa Eswatini, amezaliwa mwaka 1998, ni bado mdogo sana, mwenye umri wa miaka 27 if I'm not mistaken. Kwa hivyo tutegemee kuona mengi sana ambayo yakifanyika katika ligi yetu na tuone vitu mbalimbali, kwa maana tuone ubunifu, lakini tuone nyota wakishuka na ligi kuendelea kuwa bora sana katika nchi yetu hii ya Tanzania ama katika ligi yetu ya Tanzania NBC Premier League. Mimi nikwambia baki hapa hapa Miujiza TV kwa updates mbalimbali, lakini pia kwa tetesi mbalimbali za michezo ndani na nje ya Tanzania kutoka kwenye vyanzo vya kuaminika. Yes, hii ndio sehemu pekee ya kujidai. Mimi ni Keke_Miujiza kwenye Instagram na kuletea tetesi za usajili. Bye bye, hadi wakati mwingine.